Tafsiri sahihi ya andiko la waangalieni ndege wa angani. Tafsiri sahihi ya andiko la waangalieni ndege wa angani. Tumekuwa tukijifunza tena na tena kwa ndani, kwa marefu na mapana kuhusiana na upaswaji wa kuyafata maandiko kama yalivyo, na Mkristo aliye sahihi anapaswa kufata maandiko vile vile yanavyozungumza bila kuongeza wala kupunguza. Biblia inaeleza katika Kumbukumbu la Torati kwa mfano sura ya 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 32, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 na wa 6, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kwa hiyo imani yetu inapaswa kabisa ilandane na maandiko.
Ndio.
Sasa tunapokuwa tunafundisha watu, kwa mfano tukasema mtu utakiwa umkosoe Mungu, utakiwa ujichubue, utakiwa ufanye hiki au kile, kuweka kali na vitu vinafanana na hivyo. Wako watu wamekuwa wakihoji, wanasema mbona nyinyi mnafanya kazi wakati Biblia imesema tuishi kama ndege wa angani? Kwa nini mnafanya kazi wakati ndege wa angani Yesu anasema hawafanyi kazi, hawavuni, hawalimi na yeye anawalisha? Kwa nini basi na nyinyi msikae hivyo hivyo bila kufanya kazi? Wakilitumia andiko hilo vibaya na kulikosoa na kulitafsiri hovyo. Sasa tuliangalie kwanza andiko hilo na kuleta tafsiri yake iliyo sahihi. Mathayo sura 6 mstari wa 26 mpaka mstari wa 30. Kama Mungu akitupa neema tutaenda mpaka mstari wa 34. Biblia inasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Hilo ndio andiko wanalolitumia. Sasa wanasema ndege wa angani hawafanyi kazi. Je, ni kweli hawafanyi kazi? Jibu ni la. Huo ni uongo wa kawaida. Ndege yoyote wa angani ili aweze kula, anatoka asubuhi anakwenda kazini, akiwa ameacha watoto wake, anakwenda kazini. Na anapokwenda kazini anarudi, anarudisha chakula kwa watoto wake, anawalisha. Lakini anapokuwa amekwenda huko akikosa chakula, hang'ang'anizi kutafuta chakula mpaka usiku wa manane. Atarudi katika muda ule ule ambao amepangiwa kulingana na ratiba ya kimungu kwamba giza inapoingia hawezi kufanya kazi. Mathayo sura 6 sasa mstari wa 26 mpaka mstari wa 34. Hiko ndicho Mungu anataka sisi nasi tujifunze, kwamba ndege wa angani kama wanavyofanya kazi, sisi nasi tunapaswa kufanya kazi. Wao kazi wasioifanya ni kwamba hawavuni na kuweka ghalani. Basi hivyo tu. Mathayo 6:26 sasa nasoma, waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni. Ni kweli wao hawapandi mbegu wala hawavuni kuweka ghalani, wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani. Unaona? Na baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Anaposema kujisumbua, inazungumzia kwamba umetafuta chakula, umetafuta fedha, umetafuta hiki au kile, umekikosa, alafu unaendelea kung'ang'aniza kutafuta wakati uwezekano wa kupata upo. Saa 12 tangu asubuhi mpaka saa 12 jioni ulikuwa unauza duka, hujauza. Saa 1 hujauza, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 watu wameanza kuisha mtaani, bado endelea kung'ang'ania mpaka saa 6, saa 7 watu wameisha, hakuna mtu. Huko kunaitwa ni kujisumbua. Mstari wa 27, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, yani hutupwa jalalani au motoni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Na hapa anapomaliza anasema utafuteni kwanza, haimaanishi utafute ufalme tu mpaka Yesu anarudi. Amesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Baada ya kutafuta kwanza ufalme wake, ndipo naenda kwenye mengine. Tafuta kwanza ufalme wake, alafu nenda kwenye shughuli zako. Ndio maana tunapoamka alfajiri tunaanza na maombi kwanza, tunaanza kutafuta ufalme wa Mungu, tunasoma neno la Mungu kwanza, alafu tunakwenda kutafuta ya kwetu ili hayo tuzidishiwe. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bila shaka tukawa tumejifunza tafsiri hiyo iliyo sahihi, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukujenga. Ikiwa una maswali mengine unaweza.
Na nataka kuongeza swali, Pastor.
Ndio.
Kwenye maandiko tumeona Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na umetoa maelekezo hapo.
Ndio. Ndio.
Nitamani u extend kidogo maelezo yako ya hiyo kwanza, na kwa namna gani tunautafuta ufalme kwanza.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay, kwanza Yesu wakati anazungumza hapa alikuwa anazungumza na makundi mawili. Habari hizi za mafundisho zinaanza sura ya 5 ambapo Yesu anaanza kuzungumza na makutano na wanafunzi wake. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Mafundisho yote yanayoanza hapo Yesu anayafundisha ya mambo ya rohoni tu. Maana yake ili kuweza kufanikiwa kwenye maisha vizuri, kwanza tumweke Mungu awe namba moja kwenye maisha yetu. Na mwekaje Mungu kuwa namba moja? Utaona Yesu anataka tumpokee kwanza, Ufunuo Yohana 3:20, tumwamini yeye kwa maana ya kwamba tutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, sawasawa na waraka wa kwanza Yohana 1:8 mpaka 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu, anatusamehe kwa kutusafisha kwa damu yake Yesu. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tunaanza kwa ufalme wa Mungu. Lakini sio hilo tu, katika maisha yetu yote, kila kitu lazima tuanze tumtangulize Mungu kwanza. Tunapotaka kulala tunamtanguliza Mungu kwanza, kabla ya kula tunamwomba Mungu. Tunapoamka, kabla ya kuanza mambo ya kwetu chochote, tunaanza na maombi. Kabla ya kuanza na mambo mengi, kabla ya kuanza safari tunaanza na maombi, tunasoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio dira. Zaburi 119 mstari wa 11 na mstari wa 105 inazungumzia neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Na anazungumza mtu yule, na nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunaeka mambo hayo mawili, maombi, lakini tunatanguliza na neno la Mungu, alafu ndo tunaenda kufanya kazi zetu. Kwa hiyo tumeanza na ya kwetu, alafu tunatanguliza ufalme. Na maandiko yako mengi. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 inazungumzia habari ya mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe kwanza tunaanza rohoni, tunaanza mambo ya Mungu, alafu tunakwenda katika mambo yetu. Hiyo ndiyo tafsiri hasa ya utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa.
Amina, amina Pastor.
Amen.
Asante sana. Unaweza ukataja namba ya simu?
0653913735 au 0759563929.
Amina.
Amen.
Asante sana ndugu mtazamaji. Karibu endelea kufuatilia vipindi vingine. Amen.
Amen.